My father is bigger than Odo, every Odo, any Odo, any Odo, all the Odo. Because my father is bigger than Odo, any Odo, every Odo. Oh, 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 no, yeah. Your actions are not accidental. Only you no contestant. Only you for the center. Everything I surrender. You they give me bonanza. Ah, ah, yeah, whoa. At the mention of your name, oh, and as you step in at the place, oh, every other power go mellow. Everywhere go they rearrange, oh. Nobody fi say no. Number one, cha cha cha. Original abafata. Everything go sha pra pra. Only you, I got pata, pata, pata. Our Father, waiting for heaven. Nobody fit collect the chair when you sit down. Our Baba, we battle your battle and we throw a salama. 'Cause now you hold us down. These other gods, with them they carry for pocket. I cannot relate, 'cause my father is not their I can never relate. These other gods, with them they keep for apartment. All of them are worthless, and I just they laugh. Because my father is bigger than Odo, any Odo, every Odogu. I say he's bigger than Odo, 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 every Odo. Because my father is bigger than Odo, any Odo, every Odogu. I say he's bigger than Odo, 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 every Odogu. Our Father, waiting for heaven. Nobody fit collect the chair when you sit down. Our Baba, we battle your battle and we throw a salama. 'Cause now you hold us down.
Throne. I know he's right here inside of my home. I've got a treasure
Hello, everywhere go they rearrange, oh, nobody fi say. Because my father is bigger than any Odo, every Odogu. I say he's bigger than Odo, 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 every Odo. Because my father is bigger than Odo, any Odo, every Odogu. I say he's bigger than Odo.
forsaken. Ever. I'm not forsaken, ever alone. The God of heaven called me his own. He's not just seated upon the throne. I know he's right here inside of my home. I've got a treasure here in my heart, and in my weakness, it won't depart. I have a Savior who will abide. He's not just with me, he lives inside. Just go ask Daniel if our God will bring you out and he will testify. He shuts the lion's mouth. Go ask those Hebrew boys if he'll stick by your side. They will identify. There's another in the fire. My God is in the room. My God is in the room. I won't have to run away from the pain. I have the faith to endure the flame. And though they have me tied up, God will hear my cry. Enemy come one way, seven ways he's running. My daddy don't take forever. We're in the blaze together. I'm gonna stay what type of love will stay with me through the fire. He will testify. He shut the mouth of a lion. I'll ask those Hebrew boys if he'll stick by your side. They will identify. There's another in the fire. My God is in the room.
Is in the room. Oh, in the room. Oh, my God is in the room. If I search the heavens high, if I search the earth below, if I make my bed in hell, no matter where I go, where can I run from his spirit? Where can I go from his presence? Even in the deepest depths, no matter where I go. My God is in the room. My God is in the room. He's in the room. He's in the room. He's in the room. He's in the room. My God is in the room.
Amen. Tumemaliza watoto. Ama kuna ingine? Na wako wapi hao wengine? Ni kama imeisha. Any other presentation? Okay. Watoto tukuje sisi wote. Tukuje sisi wote. They are not ready and the time is not on our side. So they can do it another day. Tukuje sisi watoto. Sisi wote, that is watoto, tukuje tuharakishe. Watoto wote tukuje, tukuje. Wale tuko nje tuingie ndani. John, Teacher John, au watoto wote waingie ndani. Tukaweze kuomba pamoja. Aya, hao watoto walikuwa na statement wakuje. Waharakishe. So camera will focus on them. We do it in front. Do it in front. Wale ambao na represent. Do it in front here. Give them microphones.
In front of is PEFA Githurai Cathedral, ready to present Statement of Faith.
We are the
Statementators of Christ. Welcome. We believe that there is God, eternally existent in three persons: God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. He is everlasting, infinite, sovereign, the creator of everything, visible and invisible, and preserver of all things. Deuteronomy chapter 6, verse 4. We believe in the deity of Lord Jesus Christ, his virgin birth, his sinless life, his miracles, his atoning death through his shed blood, His bodily resurrection, his ascension to the right hand of the Father, and his personal return in power and glory. 1 Timothy chapter 3 verse 16. We believe in the Bible, and that both Old and New Testament is the true inspired, the only infallible, authoritative word of God. 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 17. We believe salvation is the gift of God to man. It is by grace through faith in the redeeming blood of Jesus Christ. John chapter 3 verse 16. We believe in water baptism by immersion. Matthew chapter 28 verse 19. And as such a baptism is a testimony of
believers to the world of a new work of grace. Mark
chapter 16 verse 16.
To God. They are declaring in accord with Psalm chapter 127 verse 3 that their child is a gift from God. Mark Samuel chapter 1 verse 24 to 28. We believe in the equipping power of God and a holy walk, not after the flesh, but after the Spirit. Jude chapter 1 verse 24. We believe that the gospel embraces the needs of the whole man, and that the church is therefore commissioned to preach the gospel to the world and to fulfill a ministry of healing and deliverance to the spiritual and physical needs of mankind. Acts chapter 1 verse 8. We believe in the baptism of the Holy Ghost. Acts chapter 2 verse 4. And the present ministry of the Spirit in and through the believer as manifest in the ministries, gifts, and fruits of the Spirit, and the speaking with other tongues as the Spirit gives utterance. Ephesians chapter 4 verse 11. We believe that divine healing is obtained on the basis of the atonement. 1 Peter chapter 2 verse 24. We believe in holy matrimony between male and female adults, and in the sanctity of marriage. Genesis chapter 2 verse 24. We believe that God has commanded that no intimate sexual activity be engaged in outside of a marriage between a man and a woman. We believe that any form of homosexuality, lesbianism, bisexuality, bestiality, incest, fornication, adultery, and pornography are sinful perversions of God's gift of sex. Genesis chapter 2 verse 24. We believe in the observance of the Lord's Supper as obedience to a commandment of our Savior and a memorial to his death, and such observance is strictly limited to Christian believers. 1 Corinthians chapter 11 verse 27. We believe in the church as the universal fellowship of the body of Christ, expressing itself in local communities and functioning under the authority of the Bible as the Word of God. Acts chapter 2 verse 42 to 47. We believe in the resurrection of both the saved and the lost, they that are saved unto the resurrection of eternal life, and they that are lost unto the resurrection of eternal punishment. John chapter 5 verse 28. We believe that God calls the whole church and every member, without regard to gender, race, disability, or national origin, to participate in and extend the ministry of Jesus Christ by witnessing to the gospel in church and society. We believe that God has ordained and created all authority consisting of three basic institutions: the family, the church, and the state. Romans chapter 13, verse 1 to 7. We believe that human life begins at conception and that the unborn child is a living human being. Abortion constitutes the unjustified, unexcused taking of unborn human life. Abortion is murder. Job chapter 3, verse 16. We believe that Christians are prohibited from bringing civil lawsuits against other Christians or their church to resolve personal disputes. 1 Corinthians chapter 6, verse 1 to 8. We believe that every Christian, as a steward of that portion of God's wealth entrusted to him, is obligated to support his church financially. We believe that God has established the tithe as a basis of giving. Genesis chapter 14, verse 20. Thank you.
Ninasikia tunashangilia kama tunaongopa. Tuwashangilie zaidi. Amen. Amen. Asante sana. Ningeomba kama wewe unarudi shule hii wiki ambayo inakuja, tunapoombea watoto pia usimame mahali huko. Kama unajua unarudi shule, simama tu mahali huko. Simama, high school children, colleges, wote tusimame mahali tuko. Simama tu mahali huko. Thank you. Nitaita Bishop aombea watoto na pia wabariki wanaporudi shuleni.
Let us stand up, all of us, and let us give God an applause because of the great might we have in this church.
Mmeamini hao ni watoto wetu? Ni wetu, si wa kukoboa. Wapigieni makofi tena. What? Wow. I'm very proud of our children today. I'm very proud. These are great mind, wonderful people. They shall be women and men of influence. In Jesus' name. Lift up your hand towards them. Almighty God, we thank you for these gifts that you have given us, the gifts of our children. We love them and you love them more. You care for them and you walk with them every day and every night. And as we release them to go back to their schools, our Father, we are praying for your grace and mercy to remain upon them, to protect them from sicknesses and diseases, to protect them from any attack of the enemy. In the mighty name of Jesus. We pray for long life. We pray for the blessedness and blessedness of mind, that our Father, they shall be able to understand everything they shall be taught in schools. They shall be of good character. They shall have a spirit of excellence in the mighty name of Jesus. We pray for the provision of God upon their life as they continue with their education. May you bless the parents with monies to pay all their school fees and to meet their needs. May these children grow under the favor of God now and forever. May wisdom be their portion. May good health be their portion. May excellence be their portion. It is a blessing upon their life. Give them journey mercies as they go and as they come back. And when we shall receive them back, our Father, we shall glorify your name. May you watch over them, Lord, as they pray, as they do extra curriculum, as they do their work in school. Watch over them and bless them. In Jesus' name we pray. Amen.
Watoto tubarikiwe tunapoenda kwa madarasa yetu. Walimu wa Sunday school tafadhali tuandamane na watoto. Saidiwa hapa mwalimu. Mwalimu. Amen. Tungependa tumtolee Bwana wakati huu. Nikumbushe kila mmoja wetu, tuliambiwa ni kurudisha, tunarudishanga, si kutoa. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Ndio maana sitaki tusema it's a time to give, it's time to be blessed. Ni wakati wa kurudisha kwa Mungu. Kwa hivyo tulete sadaka zetu hapa mbele na zaka zetu hapa mbele na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo wachungaji, ningeomba tujipange, tujipange wachungaji, tukaweze kupokea zaka za watu wa Mungu. Asante, asante, tujipange, tujipange. Kwaya, karibuni sana mkaweza kutubariki na wimbo mmoja tunapomtolea Bwana.
Ambia mmoja arudi nyuma. Ambia mwenye ako nyuma yako, mwambie arudi nyuma. Mmoja arudi nyuma chukue watoto. Umewani.
Hallelujah. Yesu aliposulubiwa Kalvari msalabani, wakamzika kaburini, lakini amefufuka. Yesu aliposulubiwa Kalvari msalabani, wakamzika kaburini, lakini amefufuka. Tushangilie wewe ni Bwana kifo na mauti
Bwana Yesu, wa mabwana, kashinda,
ushindi ni wetu. Tushangilie wewe ni Bwana, kifo na mauti kashinda, ushindi ni wetu. Walidhani wamemshinda, kumbe tena akafufuka. Kaburi alikumshika, Bwana Yesu atukuzwe. Walidhani wamemshinda, kumbe tena akafufuka. Kaburi alikumshika, Bwana Yesu atukuzwe. Tushangilie yeye ni Bwana o kifo na mauti kashinda,
Bwana Yesu, wa mabwana, kashinda, ushindi ni wetu.
Tushangilie yeye ni Bwana o kifo na mauti
Bwana Yesu, wa mabwana, kashinda,
ushindi ni wetu. Tusikae kwa hofu tena, hayumo tena kaburini. Sasa anatuandalia makao mbinguni. Tusikae kwa hofu
Kaburini. Sasa anatuandalia makao mbingu, tushangilie,
Tushangilie Bwana Yesu,
yeye ni Bwana.
yeye ni Bwana wa mabwana.
O kifo na mauti,
Kifo na mauti kashinda, ushindi ni wetu. Tushangilie Bwana Yesu,
tushangilie, yeye ni Bwana.
yeye ni Bwana wa mabwana.
O kifo na mauti kashinda, ushindi ni wetu.
Kifo na mauti kashinda,
Tushangilie,
Tushangilie Bwana Yesu,
yeye ni Bwana.
yeye ni Bwana wa mabwana.
O kifo na mauti kashinda,
Kifo na mauti kashinda, ushindi ni wetu.
ni tushangilie, yeye ni Bwana.
Tushangilie Bwana Yesu, yeye ni Bwana wa mabwana.
O kifo na mauti kashinda, ushindi ni wetu.
Kifo na mauti kashinda,
Hiyo base iko sawa, tunaweza pigia Yesu makofi mazuri. Tusimame zote, tusimame zote. Ningependa tuweke mikono yetu pamoja. Pamleta askofu akaweze kuendelea kutoka mahali hapo. Mpigie makofi mazuri.
Let us pray. Almighty God, we give you praise, we give you honor. We honor you with our offering and our tithes. And we thank you, Lord, because you have taken care of us during the week. And you have brought us here in good health, the soundness of mind. And we pray, God, that your favor may continue reigning upon us. May you surround us with your hedge, and our Lord will bless us in the country and in the city. May bless the offsprings of our life. May bless the work of our hands, and may establish us in every season. May you defeat the devourer on our behalf, our Father, that God Almighty, you may clothe us with joy and peace. We say no to shame. We say no to the works of the enemy, and we declare it shall be well with the righteous. We thank you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Yesu makofi. Steve amesikia bass, mimi nimesikia mpaka soprano, nimesikia alto. Tushangilie kwaya yetu, makofi mazuri. Asante. Tushangilie watoto wetu pia katika jina la Yesu. Haya, chukua mkono huo wako wa kulia, piga mwingine hapo, high five and welcome them in the house of God. In the name of Jesus, thank you. God bless you. Tuketi katika jina la Yesu. Ningetaka kualika leaders wa youth kutoka district ya Nairobi West wakuje. Apigieni makofi wakija, tusalimie. Karibu sana, karibu sana, utusalimie. Patie microphone.
Praise God, church. Praise God once again.
My name is Kevin Kariuki, and by the grace of God, I serve as the treasurer of Nairobi Northwest District. I am here because we have a come together in conjunction with the cathedral. So all the youths of this church, PRTs, tunawa invite kwa come together as from officially tutaanza 3, but lunch tulisema itasaviwa 3, but come together itaanza officially from 4 p.m. So I hope mtakuwa hapo. Asanteni.
Asante. Appreciate our treasurer. Kama mkusikia kuna chakula ya youth,
Chakula iko.
wapigieni makofi watakula. Asante. Thank you so much. Can we welcome Mrs. Ng'ethe also atuambie kitu moja. Mpigie mama makofi akija. Leo tunataka kumaliza by 1 ili tuwe na baptism alafu tuwe na come together. Kwa hivyo tunaanza baptism yetu at 1 na tutakuwa na ibada mzuri ya baptism katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe kanisa. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Grace Wang'ethe, nimeokoka adhuhuri ya leo. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimesimama mbele yenu nitoe shukurani zangu kwa vile mwezi 13 mlisimama na mtoto wangu hata kama hakai hapa na mkakubali kusimama na yeye. Kwanza nimeshukuru kwa bishop na mam na pastor na boardroom wote na kanisa lote kwa jumla. Nitoe shukurani zangu kwa vile Bwana aliwasaidia kutenda. Biblia inasema ya kwamba ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio.
Amen.
Kwa hivyo wakati mtahitaji, naye hii Mungu aliwafanya msimame na huyo mtoto wangu, naye Bwana akutane na mahitaji yenyu, awabariki na awatende vyema. Bwana awabariki.
Amen. Pigia mama makofi, asante. Mungu akubariki mama. Mpigieni mama makofi. Kazi ya Mungu hajachoka kufanya na amekuwa mtu wa baraka kwetu sana sana. Tuliweza kuraise pesa mingi, tuliraise milioni 1, 1,344,000. Pigia Yesu makofi mazuri. So saa hii Olojabet wako na shamba, wamenunua shamba ya 100 by 100 na kanisa inaanza kujengwa katika jina la Yesu. Tusimame zote, tunataka kualika mtoto amekuja kwa mara ya kwanza. Tusimame, tusimame. Mtoto tunasimamanga kwa maana tunajua Mungu ndiye analinda watoto na anawawezesha kuishi katika jina la Yesu. Wapi watoto aletwe, mpigieni makofi yakiletwa. Gladys, kuja uombee huo mtoto. Asante, mpigie makofi mpaka afike hapa. Hata si mmoja, ni wawili. Reverend Lecho, kuja ushike huo mwingine, kuja ushike huo mwingine. Asante. Hata watatu wakiletwa tutakaribisha. Asante. Amtengeneze microphone vizuri. Kindly balance these things. They are not talking. Asante. Nishike huo mwingine.
Tushukuru Baba wetu wa mbinguni, ni asante asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu mikononi mwetu umetubariki na baraka ya watoto. Tunasema ni asante ni kwa sababu Mungu wetu kutoka madhabahuni haya wataishi maisha yote uliowapangia. Tunakuinua kwa sababu Mungu wetu sasa wako wachanga ujanani mwao na hata uzeeni mwao, Bwana utabaki kuwa mchungaji mwema katika maisha yao.
Tunakuja kinyume na kazi yote ya adui tukiamini ya kwamba hana nafasi katika maisha ya watoto hawa katika jina la Yesu. Tunawatangazia afya ya mwili, tunawatangazia maisha mazuri, tunawatangazia Bwana kudumu nyumbani mwako siku zote za maisha yao. Tunashukuru Bwana ni kwa sababu hata siku moja watakujua uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Ni asante Bwana ni kwa sababu mpango wako mwema juu ya maisha yao utazidi kuwa katika maisha yao kila siku, mfalme wa amani. Ni asante ni kwa sababu ulilinda wamama hawa. Twashukuru kwa sababu uliwapa ushindi wa miezi 9 na hata kujifungua vyema. Shukurani zote na zikurudia Mungu wetu wa mbinguni. Ni asante ni kwa sababu Baba chochote utakachokihitaji utabariki wazazi hawa. Hakuna siku watakosa kwa sababu ya watoto hawa. Hawa watasoma, watakula, watavaa vizuri. Ni kwa sababu Mungu wewe uliwajua hata kabla waubike tumboni za mama zao. Twakushukuru kama kanisa, pokea shukurani zote ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kushukuru na hata kuamini. Amen.
Amen. Asante. Huyu mmoja wa kwanza anaitwa nani? Anaitwa nani? Nyambula. Praise the Lord. Tunamwalika au tunapokea Nyambula kwa kanisa lake Yesu. Na tuomba kibali cha Bwana kikae juu yake sasa na hata milele. Amen. Pigia Nyambula makofi. Asante. Na huyo mwingine? Haya, naye tunamwalika Jaden kwa kanisa lake Yesu. Tumempokea kwa shukrani na tunaomba kibali cha Mungu kiwe juu yake sasa na hata milele. Pigia Yesu makofi. Mubarikiwe sana wa mama. Mungu awabariki. Apigieni makofi mazuri. Now sit to your comfortable seat now and open with me in the book of Revelation chapter number 2, verse number 12 to 17.
Ufunuo sura ya pili 12 hadi 17.
Revelation chapter number 2, verse number 12 to number 17.
Ufunuo sura 12 hadi 17.
We read in Kiswahili.
Amen. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala haukunikana imani yangu hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa katikati yenu, hapo akaapo Shetani. Mstari wa 14, lakini ninayo machache juu yako, kwa kuwa unao huko watumishi washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikayo mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Amen.
The Lord bless his word.
Bwana abariki neno lake.
We have been talking about the seven churches.
Tumekuwa tukiongea kuhusu makanisa saba.
We started by looking at the Ephesus.
Tukaanza kuangalia kanisa la Efeso,
And one of the things that God was against the church of Ephesus
na jambo Mungu alikuwa anaambia kanisa la Efeso
is that they had left the first love.
ni kwamba wameuacha upendo wa kwanza.
And we said losing the first love is different from living a first love.
Tukasema kupoteza upendo ni tofauti na kuuacha upendo wa kwanza.
The Bible does not talk about losing, it says that you have left.
Biblia haisemi kupoteza, inasema umewacha.
So if you leave something somewhere,
Kwa hivyo ukiwacha kitu mahali fulani,
like if you leave a bag somewhere,
Pengine uache bag mahali fulani,
You can get it where you left it.
unaweza kulipata mahali umeliacha.
So God is telling the church, where you have left your first love, go for it.
Mungu anaambia kanisa, mahali umewacha upendo wa kwanza, enda ukachukue,
And walk with me
na itakuwa utembee na mimi katika upendo wa kwanza.
in the first love. We also saw the church of Smyrna,
Tuliona kanisa la Smyrna, kanisa maskini
a poor church, but the purest church.
lakini kanisa safi.
And God, we were saying, when the going gets tough,
Na tukasema kwamba wakati mwendo ni mkali, tunatakiwa kufanya nini?
what should we do? And we said we need to be faithful to the end.
Tuwe waaminifu hadi mwisho.
Today we are looking at the church of Pergamum.
Leo tunaangalia kanisa la Pergamo.
Somebody can help the person to balance this. I hope you are able to hear me.
Natamani mnaweza kunisikia.
That's okay. God will help us.
Mungu atatusaidia.
We are talking about the church of Pergamum.
Tutaangalia kanisa la Pergamo.
And this church,
Na kanisa hili
the Lord Jesus is saying,
Bwana Yesu anasema
they are living where Satans live.
wanaishi mahali shetani anaishi.
You know, I was very keen when Lewel was reading that scripture.
Nilikuwa ninasikiza sana wakati Liwel anasoma andiko hilo.
Did you say kiti cha enzi?
Imesema kiti hapo akaapo shetani. Yes. Ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Hey,
Ndio Biblia inasema. The throne.
that is a serious one.
Hiyo ni serious kabisa.
This church is where the headquarters of Satan is.
Kanisa hili liko kwenye makao makuu ya shetani.
And do you know the world is where the headquarters of Satan is?
Na unajua makao makuu ya shetani ni duniani.
The devil was thrown from heaven to the earth.
Shetani alitupwa kutoka juu mbinguni akaja duniani.
And therefore the headquarters of Satan is here in the earth.
Kwa hivyo makao makuu ya shetani ni hapa duniani.
But Jesus also came on earth
Lakini pia Yesu akaja duniani afe kwa ajili yetu,
to die for us, so that he can be able to destroy the works of the devil.
ili aweze kuangamiza kazi za shetani.
We were celebrating the risen Christ,
Tulikuwa tunasherehekea Yesu aliyefufuka.
and therefore, even when we are here on earth, we have victory in Christ because Jesus died for us.
Na hata tukiwa hapa duniani tuna ushindi, maana Yesu amekufa kwa ajili yetu.
Now, but you must know the church is existing where the devil is.
Lakini tujue ya kwamba kanisa liko mahali shetani yuko.
And I want to give an illustration.
Na ninataka nikupatie ufafanuzi.
When we have a boat in the sea,
Ukiwa na mashua kwenye bahari,
the boat will always float on the water.
mashua itaelea kwenye maji.
But if the water starts getting into the boat,
Lakini maji yakianza kuingia kwenye boti,
the boat will start sinking.
boti litaanza kuzama.
And therefore, this is an illustration to tell you,
Basi huu ni ufafanuzi wa kukwambia
when the worldly passions start getting into the church, the church starts sinking.
wakati mambo ya dunia yanaanza kuingia kanisani, kanisa linaanza kuzama.
So we must be very careful.
Ni lazima tuwe waangalifu sana.
If you don't want to sink,
Kama hatutaki kuzama,
you must keep away from the world.
lazima tukae mbali na dunia.
That is why the book of James chapter number 4, verse number 4,
Hiyo ndio Yakobo sura 4 mstari wa 4.
and we need to read that one.
Tunahitaji kusoma andiko hilo.
James chapter number 4, verse number 4.
Yakobo 4:4.
Give us that one.
Tupatie hiyo.
Adulterers and adulteress.
Wale watu wazinifu.
Hey, this is a serious one.
Hii ni kali.
Do you not know the friendship with the world is enmity with God?
Je, haujui urafiki na dunia ni uadui na Mungu?
Whoever therefore wants to be a friend of the world,
Basi yeyote anayetaka urafiki na dunia
make himself an enemy of God.
anajifanya kuwa adui wa Mungu.
So today we want to talk about the pressure to compromise.
Nataka kuongea kuhusu msukumo wa kunajisika,
Pressure to compromise.
msukumo wa kujichanganya.
This church of Pergamum,
Kanisa hili la Pergamamu,
the Lord is saying they have stood true to the word, to the name of the Lord.
Biblia inasema kwamba wamekuwa wa kweli kwa neno la Mungu,
They have held fast to the word of God.
wametembea kulingana na neno la Mungu,
But he has something against them.
lakini kuna kitu wamefanya ambacho Mungu ako nayo kinyume.
Verse number 13.
Mstari wa 13,
Verse number 14.
mstari wa 14.
But I have a few things against you,
Lakini niko na mambo machache kinyume na nyinyi.
because you have there those who hold the doctrine of Balaam, who taught Balaam to be a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed to idols and to commit sexual immoralities.
Mko na watu ambao wanasikiza mafundisho ya Balaamu aliyefundisha Balaki kuweza kuweka kikwazo na kula chakula ambacho kimetolewa sanamu na kufanya uzinifu.
Verse 15.
15.
Those you also have those who have the doctrine of Nicolaita, which thing I hate.
Mko na wale ambao wana mafundisho ya Wanikolai, jambo ninalochukia.
So there is a pressure to compromise.
Kuna msukumo wa kujinajisi,
And the pressure to compromise is coming from two things.
na msukumo wa kujinajisi unatokea sehemu mbili.
Number one is the doctrine of Balaam.
Ya kwanza, mafundisho ya Balaamu.
Number two is the doctrine of Nicolaitans.
Ya pili na ni mafundisho ya Wanikolai.
Two things which is making the church to have a pressure to compromise.
Mambo mawili inasababisha kanisa iwe na msukumo wa kujichanganya.
We start with the first one, the doctrine of Balaam.
Tuanze na la kwanza, mafundisho ya Balaamu.
You see, the doctrine of Balaam, Balak is the king of Moab,
Balak ni mfalme wa Moabu,
and he hired Balaam
alimtafuta Balaamu
to curse the children of Israel.
aweze kulaani wana wa Israeli.
He saw that the number of children of Israel were so many.
Aliona Waisraeli ni wengi sana,
So he hired Balaam,
kwa hivyo akatafuta Balaam ambaye alikuwa nabii ambaye anapenda pesa,
who was a prophet, but he loved money. And therefore he was enticed with money
na kwa hivyo alikuwa anatafuta pesa
to go and curse the children of Israel.
aende akalaani wana wa Israeli.
That can be found in the book of Numbers, chapter number 22,
Hiyo inaweza kupatikana kwenye Hesabu 22
up to Numbers chapter 25.
hadi 25.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
So when these two, the Balaam was hired,
Wakati hawa wawili Balaam alipokodeshwa,
and it's a very, very funny story.
ni hadithi ambayo inachekesha kidogo, maana alipokodeshwa
Because when he was hired, so that he can be able to curse the children of Israel,
alaani wana wa Israeli,
he took Balaam to a mountain
alipelekwa mahali kwa mlima,
where he could be able to see all of them.
mahali anaweza kuwaona wote.
So he told them, now curse them.
Akamwambia sasa walaani.
But when he went to curse them, instead of cursing them, he blessed them.
Alipoenda kuwalaani, badala ya kuwalaani akawabariki.
And he told them, since I told you I don't do anything that I am not taught by God.
Akamwambia, mimi si nilikwambia siwezi kufanya kitu ambacho Mungu hasemi?
So Balaam blessed them.
Balaam akawabariki.
So Balak realized, now maybe the angle is different.
Balak akatambua pengine hapa muonekano ni tofauti,
He is not seeing lightly.
haoni hawa watu vizuri.
So he took him to another mountain.
Akamupeleka kwa mlima mwingine.
So he tells Balaam, now, can you curse them?
Sasa anamwambia Balaam, sasa walaani.
Now it became worse.
Ikawa sasa shida ndio mingi.
He blessed them again
Akawabariki tena
in another corner.
mahali pengine.
He thought that this mountain now, he will see them and see them differently.
Alifikiria
Hey. Praise the name of Jesus. Today we shall preach.
tutahubiri tu.
So Balaam continued to bless the children of Israel.
Balaam akaendelea kubariki wana wa Israeli.
Now, one of the things I want to tell you,
Jambo moja ningependa nikwambie,
When you are a Christian and you have no compromises,
Wewe kama ni Mkristo na hujajichanganya,
you enjoy a divine protection.
unafurahia ulinzi wa kiungu.
And that is why when you see when the devil went to God to ask for permission to hurt Job,
Ndio maana unaona shetani anaenda kuomba ruhusa amuumize Ayubu.
he says this: you have created a hedge against allowed Job.
Anasema, umeweka ukuta wa uzunguko kwa Ayubu.
So those who do not compromise, there is a hedge of divine protection
Wale wasiojichanganya, kuna ukuta wa uzunguko
that God always allows you with.
ambao Mungu huwazunguka nao.
It doesn't matter which side,
Haijalishi ni upande upi,
the hedge God allows you.
ukuta ule unakuzunguka.
Even if the devil will try any angle,
Hata shetani akijaribu area yote hawezi kukugusa,
he cannot touch you. Because from the rear and the front, you are well guarded.
maana nyuma na mbele umelindwa.
So Balaam tried to curse the children of Israel.
Balaam akajaribu kuwalaani wana wa Israeli, akashindwa kuwavamia,
He could not be able to attack them. He could not be able to curse them.
hangeweza kuwalaani.
In Numbers 23, verse number 18,
Hesabu 23:18
he told Balak, then he took up his oracles and said, Rise up, Balak,
anamwambia Balak, akachukua maandiko yake akamwambia Balak, inuka
and hear, listen to me, son of Zippor.
na unisikize mwana wa Zipor.
God is not a man that he should not should lie, not a son of man that he should repent.
Mungu sio binadamu adanganye, na wala mwana wa mtu aweze kughairi.
Has he said, and will he not do?
Akasema, je, amesema na asitende?
Or has he spoken, or will he not make it good?
Amezungumza na akose kufanya?
Behold, I have received a command to bless.
Nimepokea amri ya kuubariki, amebariki na siwezi kubatilisha.
He has blessed, and I cannot reverse it. So when God has spoken and has blessed somebody,
Wakati Mungu ameongea na kubariki mtu, hakuna mtu anaweza kulaani.
no one can curse him. So Balaam tell Balak, those whom have been blessed, I cannot be able to curse them.
Balaam anaambia Balak, wale ambao wamebarikiwa mimi siwezi kulaani, na Mungu sio muongo, sio mtu.
And God is not a liar. He is not a human. What he has done, no one can reverse that.
Kile amefanya hakuna mtu anaweza kuondoa.
He tells him now, I'll give you more money.
Anamwambia, nitakuongezea pesa, ujaribu mara ya tatu.
And he tried at that time. But even when he tried at that time,
Lakini hata alipojaribu mara ya tatu,
Balaam blessed the children of Israel.
Balaam akabariki Israeli.
So Balak was so furious.
Barak akakasirika.
Numbers 24, verse number 10.
24 Hesabu mstari wa 10.
He was so angry.
Akakasirika sana.
Then Balak's anger was aroused
Hasira ya Balaki kainuka kinyume na Balaam,
against Balaam, and he struck his hands together.
akapiga mikono pamoja,
And Balak said to Balaam, I called you to curse my enemies.
akamwambia, nilikuita ulaani adui,
And look, you have bountifully blessed them these three times.
sasa ona vile ulivyowabariki mara tatu.
Hey, he was very furious.
Amekasirika yake yote, maana kila wakati
Because every time Balaam could bless the children of Israel instead of cursing them.
Balaam alikuwa anabariki wana wa Israeli badala ya kulaani.
But now, because Balaam loved money
Na kwa sababu Balaam anapenda pesa
and he never wanted to lose this money,
na hataki pesa hii imupite,
he devised a strategy.
akatafuta mbinu, akamwambia Balak,
And he told Balak, if these people can compromise,
watu hawa wakijichanganya, hiyo ukuta wako nayo wa kuzingira utaondolewa.
that hedge they have will be removed. So he told them, I am not the one to tell them, but you, Balak, devise this strategy.
Akawaambia, sio mimi nitawaambia, wewe Balak, tafuta, panga hii mbinu,
Take the Moabite women,
tafuta wasichana wa Moab,
make them wear some good things,
wacha wavae vile vile
and go before the children of Israel.
na watembee mbele ya watu wa Israeli
Tell them to welcome them to parties,
na wawakaribishe kwa masherehe,
and parties after party,
sherehe, party after party,
partying and partying.
kupiga sherehe, kupiga sherehe.
So when the children of Israel went to the party, they saw beautiful things
Wana wa Israeli walipoenda kwa sherehe, wakaona urembo hawajawahi kuona.
they have never seen before. So the Bible says in Numbers 25,
Biblia inasema Hesabu 25 mstari wa kwanza.
verse number 1, listen to what happened.
Sikia kile kilifanyika.
While Israel was staying in Shittim,
Israeli wakiwa wanakaa Shitimu,
the men began to indulge in sexual immorality with the Moabite women,
wanaume wakaanza uzinifu kwa wale wanawake wa Kimoabu.
who invited them to the sacrifice to their gods.
Alafu wakaalikwa kutolea miungu wale dhabihu.
The people ate the sacrifice meal
Watu wakala chakula kile cha kutoa dhabihu na kuinama mbele ya miungu.
and bowed before these gods. So Israel yoked themselves to the Baal of Peor,
Kwa hivyo wakajifunganisha na Baali wa Peori,
and the Lord's anger burned against them.
nayo hasira ya Mungu ikawaka kinyume na wao.
So the curse of God came upon Israelites.
Laana ikaja juu ya Israeli.
Why?
Kwa nini?
Because they started eating idol food sacrificed to idols,
Walikula chakula kimetolewa dhabihu kwa sanamu
and they got themselves in sexual immorality.
na wakaingia kwa usherati na uzinifu.
Today, world is like the same.
Dunia hii ni hivyo hivyo.
Church has compromised.
Kanisa limejichanganya.
And you find there are people who have gone into infidelity,
Kuna watu usio waaminifu katika ndoa, kuna watu wengine wana uasherati,
sexual immorality, and eating food sacrificed to idols.
na watu wengine wanakula chakula kilichotolewa sanamu.
How is this happening?
Inafanyikaje?
Because the children of God are being invited to parties after parties.
Maana unaalikwa mahali kwa sherehe fulani
And they are told you cannot live without having fun.
na unaambiwa huwezi kuishi bila raha.
You go to church, but after church, come for fun.
Enda kanisa saa 8, Sunday saa 8 ukuje.
So they have been invited for birthday parties.
Unakaribishwa sherehe ya birthday,
They have gone to eat food sacrificed to idols.
unaenda unakaribishwa kwa chakula kilichotolewa sanamu, sherehe baada ya sherehe.
And party after party. Sexual immorality is getting into their lives.
Uasherati ndio unaingia katika maisha yao,
And therefore the church is lacking what we call divine protection.
na kwa hiyo kanisa linakosa ulinzi wa kiungu.
Things that we never used to hear,
Mambo ambayo hujawahi kusikia,
infidelity among homes,
kule kutoaminika kwa manyumba
is now being heard among Christians.
ni mambo yanasikika kwa Wakristo,
Why? Because the world is getting into the church.
maana dunia imeingia kanisani.
They are learning the doctrine of Balaam.
Wanasoma mafundisho ya Balaam,
They have been enjoying the hedge.
wamekuwa wamelindwa vizuri,
They have been enjoying the divine protection.
wamekuwa na ulinzi wa Mungu.
But now the devil has come in a soft way to lure the church towards the sinful nature.
Lakini sasa shetani amekuja kwa mbinu pole pole kupeleka kanisa kwa makosa na dhambi.
And therefore the church is never protected.
Sasa kanisa linakosa kulindwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
That is what is happening today.
Hiyo ndio inafanyika siku zetu.
Number two is the doctrine of Nicolaitans.
Jambo la pili, mafundisho ya Wanikolai.
The doctrine of Nicolaitans.
Mafundisho ya wale Wanikolai.
The word Nicolaitans has two words, Nico and Latans, or Laos.
Neno lile Nikolai na maneno mawili, Niko na Latan ama Laos.
Nikos means the rule or control of people.
Niko lile linamaanisha kuwatawala watu,
Nico means to conquer.
inamaanisha kuwadhibiti,
Latans means people.
na lile lingine Latan linamaanisha watu.
So the doctrine of Nicolaitans
Kwa hivyo mafundisho ya Nikolai ni mafundisho ya uongo
is a false doctrine of ruling over people.
ya kule kuwatawala watu.
How do you rule over people?
Utatawala watu vipi?
By making them rebels.
Kwa kuwasababisha wawe na uhuru mwingi.
It's a doctrine of liberalism.
Ni watu wanasema my choice, yani maamuzi yangu.
It is based on what we call reason and experience.
Ile ambayo msingi wake ni kule ni ujuzi wa watu na ubobeaji wa watu.
You don't just need to be a Christian
Wanakuambia usiwe tu Mkristo
and to believe the Bible the way it is.
na kuamini Biblia ati hivi.
You need to bring your reason.
Unahitaji kuwaza, kufikiria.
You need to bring your experience into explaining the Word of God.
Tulete ujuzi yetu ati ndio tuelewe neno.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Therefore, what you need or what matters is to believe.
Kwa hivyo kile unahitaji, kile cha maana, wanakuambia ati uamini tu.
It doesn't matter how you behave,
Wanakuambia hatujali vile unafanya, lakini kama umeamini vizuri,
but just believe rightly. But don't be a boring Christian.
usikuwe Mkristo wa kuboeka.
You need to believe the word of God.
We amini neno la Mungu, amini Kristo,
You need to believe in Christ. But do not be a bored Christian.
lakini usiwe mtu ameboeka.
Take some wine.
Kunywa kadogo kawaini,
After church, go for a dance.
baada ya kanisa twende dance,
My dress, my choice.
vaa nguo ile unataka.
Liberalism.
Uhuru, maamuzi, yani mtu na maamuzi yake.
The teaching of Nicolaitans.
Ndio mafundisho yale ya wale wanaoitwa Wanikolai.
It's about your own choices.
Yaani ni kuhusu vile unataka.
You don't need to be born again and believe the external authorities only.
Ati wanakwambia usiokoke tu na kuamini mambo ya kindani tu.
You need to believe in your reasoning
Wewe fikiria
and experiences.
na utumie ujuzi.
Try this and you see it is good.
Hebu jaribu haka na uone ni kazuri.
So we don't need to be like those our mamas who go born again.
Ati usikue kama wale wa zamani, wale waliokoka wa zamani.
Every time it's church after church, fellowship after fellowship, Bible study, after that, boredom.
Ati kila wakati ni kanisa, kanisa, ushirika, kutoka ushirika, Bible study, after hiyo kuboeka.
So we need to be rebel.
Ati wanakuambia wewe chanuka.
So the Nicolaitans came in
Wanikolai sasa ndio wanaingia hapo wajanja.
and they were getting to the church of Pergamum.
Wanaambia kanisa hili la Pergama.
Pergamum.
Pergama.
And the Lord is saying in verse 15, look at it.
Bwana anasema, ona vile anavyosema Bwana.
He said that you are also those who hold the doctrine of Nicolaitans,
Mko na mafundisho ya hao wa Nikolai,
which thing I hate.
na ni kitu ninachukia.
There are some things that the Lord hates.
Kuna mambo Mungu huchukia.
You believe in him, but there are some things that the Lord hates.
Unamwamini, lakini kuna mambo unafanya anachukia.
There is no way that you can separate your belief from behavior.
Hauwezi kutenganisha tabia yako na imani yako.
You must believe and you must behave.
Uamini na uwe na tabia sawa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Pressure to compromise.
Yaani msukumo wa kujichanganya.
And therefore there are two doctrines that is attacking the church today.
Kuna mafundisho aina mbili inavamia kanisa leo.
The doctrine of Balaam and the doctrine of Nicolaitans.
Mafundisho ya Balaamu na mafundisho ya hawa Wanikolai hawa.
Let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu.
It is not so much on the people who are old.
Hata si sana mambo ya watu wazee.
It is so much among the young people.
Imeingia sana kwa kizazi kipya hiki.
Somebody is saying, how can you live without a boyfriend?
Mtu anauliza nitaishije bila rafiki wa kiume?
Sometimes you need to hug.
Wakati mwingine ni vizuri kukumbatia, unahitaji pengine busu.
You need a kiss. How can you live without it?
Wanauliza tutaishiaje bila mambo haya?
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Ni kama kukula ugali bila cha sukuma.
Ati wanasema tuongelee ati ya kimakavu.
You cannot be bored.
Ati tunaboeka.
How can you be honest ati unawalk na madem peke yake tu?
Ati msichana we unatembeaga na wasichana tu ndio wanakuuliza.
That is boring for a Christian.
Wanakuambia ati unaboeka.
So they are being pressurized to compromise.
Kwa hivyo unasukumwa ujichanganye.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So what is a cure?
Tiba ni nini?
What is a cure?
Dawa ni nini?
Number one, Jesus tells them in verse 16.
Kwanza Yesu anawaambia kwenye mstari wa 16.
Let us see.
Hebu tuone hapo.
He tells the church of Pergamum,
Anaambia kanisa, utubu,
repent. In other words, be holy.
uwe mtakatifu, uwe mtakatifu, tubu.
Be holy. Repent. Titus chapter number 2,
Tito sura ya 2 mstari 11 inasema, someni pamoja kanisa,
verse number 11. The Bible says, let us read together, church. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Say all men.
All men.
That tells us this grace of the Lord has not appeared only to Bishop.
Hiyo inasema hii neema ya Mungu haijamjia bishop peke yake,
It has not only appeared to Ngethe, Mrs. Ngethe.
haijakuja kwa Mrs. Ngethe tu peke yake,
It has not appeared only to Liwel alone.
haijakuja hii neema kwa Liwel tu peke yake, haijakuja kwa kabila moja tu.
It has not appeared to one tribe. It has not appeared to any one person.
Sio neema ya mtu mmoja,
It has appeared to all men.
imedhihirishwa kwa watu wote.
And what does that grace mean?
Neema hiyo inatakaje?
It teaches us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in the present age.
Inatufundisha kuacha mambo yasiyo ya kiungu na mambo ya kidunia, tuishi kwa kiasi, kwa utakatifu katika kizazi hiki.
That grace.
Yaani hiyo neema.
Put it in Kiswahili, we see.
Weka Swahili hapo tuone.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We can remain soma hiyo.
Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia, tuwe na kiasi, tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa.
Tuwe na kiasi, adili katika ulimwengu huu wa sasa. So people are asking, how can you live
Watu wanauliza, utakaaje kwa dunia hii?
in this world? And sometimes you say, Mommy, you know, in our time, there was no internet.
Mam, najua nyinyi nyakati zenu hakukuwa na internet.
In our time, there was no Facebook.
Wakati wenu kukuwa na Facebook.
That's why you are living the way you are living.
Ndio maana mlikuwa mnaishi hivyo.
But today, we are able to see everything.
Lakini leo tunaona vitu vyote, TV, internet, Facebook, Instagram, X, TikTok,
Television, internet, Facebook, Instagram, TikTok, everything.
kila kitu.
We are able to see.
Naweza kuona vyote.
So what is this that we don't know?
Ni nini hatujui?
And allow us to explore the world.
Turuhusu tuweze kusoma mambo ya dunia.
I want to tell you today, the grace of God appeared to all men.
Nataka nikwambie leo, neema ilishuka kwa wote, sio kwa wengine.
It's not to some people. It appeared to Gen Z.
Ilikuja kwa majenzi, ilikuja kwa millennials,
It appeared to millennials. It appears even to those who have no name.
hata wale wanaitaka walose hawana jina.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
It appeared to all men.
Ilitokea kwa wote.
And therefore it is true we can remain righteous in today's world.
Tunaweza kukaa na utakatifu dunia hii.
We can remain holy.
Tunaweza kukaa na utakatifu.
We can have a holy marriage.
Tunaweza kuwa na ndoa takatifu.
It is true.
Ni kweli.
You can hug the first time in marriage.
Unaweza kupata haki ya kwanza kwa ndoa.
Amen.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Ask her. I hugged her here in this church.
Muulize, mimi nilimuhage haki ya kwanza hapa kanisani.
She is here. Ask her.
Muulize,
I hugged her for the first time in this church when I was getting married.
nilimuhage hapa haki ya kwanza baada ya harusi.
Is it true?
Nema.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
That grace which was operating on us
Hiyo neema iliyokuwa juu yetu inaweza kuwa leo.
can operate today. Say amen.
Amen.
You know, sometimes you come and tell me our culture.
Unaweza kuja uniambie mila zetu.
You know, you Kikuyus, you don't marry many wives.
Unajua nyinyi wa Kikuyu mnakaaga na mke moja.
I want to tell you something.
Nikwambie,
The grace upon Kikuyus is the grace upon Waluos.
neema ya Kikuyu ndio neema ya the Luos.
It is upon Wakamba.
Iko kwa Wakamba,
It's upon Mijikenda.
ndio iko kwa Mijikenda, ndio iko na wazungu na weusi.
It is upon the white and the black. The same grace has appeared to all men.
Neema hiyo hiyo imekuja kwa watu wote.
If the Lord Jesus has said one man, one woman,
Bwana anasema mwanaume mmoja, mwanamke mmoja.
we can live with one woman.
Tunaweza kuishi hivyo.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Be holy.
Uwe mtakatifu.
You don't need two women.
Uhitaji wanawake wawili, unahitaji moja.
You need one. And we believe.
Na tunaamini,
Our children have showed us our statement of faith.
na watoto hata ndio wanatufundisha hapa saa hii.
We believe in holy marriage.
Tunaamini ndoa takatifu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And therefore, if you don't keep yourself holy,
Kama utakaa mtakatifu, haitaunganishwa kanisani,
hakuna marriage hapa kanisani. Uko utafanya huko kwa mapeve.
itakuwa na hapo chini
Na tuko na drumeni yetu tunaangalianga.
CCTV ziko.
Naambiaga liwe umepiga.
Ehe.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We need holy.
Tunahitaji ndoa takatifu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is possible.
Inawezekana uwe mtakatifu,
Be holy, because the grace has appeared to all men
maana neema imetokea kwa watu wote.
to say no to ungodliness.
Waseme hapana kwa mambo yasiyo ya kiungu.
I want to finish.
Nitakamilisha sasa.
Number two, what is the cure?
Tiba ni nini?
Believe the word of God in your heart.
Amini neno la Mungu kwa moyo.
Psalms 119, verse number 11.
119 Zaburi 11 inasema,
The Bible says, I have hidden your word in my heart
nimelificha neno lako kwa moyo
that I may not sin against you.
ili nisije nikakutenda dhambi.
I have hidden my word your word, in my heart, that I may not compromise.
Nimelificha neno lako kwa moyo wangu ili nisijichanganye.
I don't want to get into sin.
Sitaki niingie kwa dhambi.
The book of Revelation, chapter number 2, verse number 12.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2:12.
Listen to what the angel of the Lord to the church of Pergamum says.
Sikia vile malaika anasema kwa kanisa la Pergamo.
He says in giving NIV,
Unipatie NIV.
this is what the Lord says.
Hivi ndivyo Bwana asemavyo.
To the angel of the church of Pergamum write, these are the word of him who have sharp double-edged sword.
Malaika wa kanisa Pergamo andika. Ni maneno ya aliye na upanga ukatao kuwili.
The double-edged sword is the word of God.
Upanga ukatao kuwili ni neno la Mungu.
And he is saying, I will judge people with the word of the Lord.
Nitahukumu kupitia neno la Mungu.
And this is the judge who is saying, I will judge you according to my word.
Na huyu ndiye hakimu. Nitakuhukumu kulingana na neno.
So hide the word of God in your heart,
Ficha neno kwa moyo
and you shall not compromise.
na hautajichanganya.
That word shall keep you.
Hilo neno litakuhifadhi.
That word shall overcome.
Hilo neno utashinda.
I want to tell you today, we were there also.
Nataka nikwambie leo, tulikuwepo.
I remember when I was in the university, when we were finishing, we were being told that now if you don't catch yours faster,
Ninakumbuka nikiwa university tukikamilisha, tulikuwa tunaambiwa usiposhika wako haraka, ukienda nje
when you go out there, you shall try to look for them, you shall not find them.
utatafuta na hutapata.
Because somebody will leave and go to Kisumu and you'll never see that person again.
Walikuwa wanatuambia ati mtu akiondoka Kisumu utamtoa wapi?
So when we were getting into fourth years,
Tulipokuwa tunafika mwaka wa 4,
young people were learning to look for the beautiful girls.
vijana walikuwa wanakimbizana na warembo.
Because tukitoka university hakuna pahali utawaona tena.
Wanadai ati ukikamilisha sasa kwisha.
So as we are being told, you continue to be born again.
Tulikuwa tunaambiwa nyinyi endeleeni kuokoka, tutawabakishia wale wamebaki.
You shall get the leftovers. Hey! And I want to tell you, the temptation was high.
Nataka nikwambie, ilikuwa ni majaribu kweli.
You are being told all the beautiful ones are going.
Wanasema ona warembo wote wameenda.
They were being picked.
Ona huyu ameenda.
Huyu ameenda.
Ucio ni agithie.
Huyu ameenda.
Jerry ni athie.
Huyu ameenda.
Chiko.
Unaona kweli hii wokovu?
Unaona ni
Hey!
Oi, ningetigirwo.
But I thank God.
Bwana asifiwe.
We remained holy.
Tukakaa na utakatifu.
And I believe we are witnesses.
Naamini sisi ni mashahidi.
We did not get leftovers.
Sioni kama tulipata mabaki.
We got the best.
Tulipata kilicho bora.
Because God knows how to perfectly bless.
Maana Mungu hujua namna ya kubariki vijana, hata kama
So young people, even if they are picking, continue picking.
wacha washukuriwe, lakini moyo,
Let them pick. But remain in the Lord.
lakini we kaa na Mungu.
The Lord knows the time.
Bwana anajua wakati,
And He makes everything beautiful in its time.
anarembesha vyote wakati wake.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Believe in the word of God.
Amini neno la Mungu.
Usitetemeke.
Tiga kuinaina, nyiterera, shikilia neno, neno la Mungu.
Shikilia. Hold fast to the word of God, that God shall bless you and shall make everything beautiful in his time.
Bwana atakubariki, atarembesha yote wakati wake.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
When people are looking for wealth, they are landing into trouble.
Watu wakitafuta mali, yani wanaingia kwa shida,
They are looking at where they can get wealth.
wanatafuta mbinu zote za lakini wale wanajua neno wanakaa kwa neno.
But those who hold the word of God, they remain firm. I want to finish now, the last one.
Ninasema jambo la mwisho,
Believe in God's providence.
amini upaji wa Mungu, ukarimu na upaji wa Mungu.
God's providence. Verse number 17 of Revelation chapter number 2.
Ufunuo 2:17.
Listen, this one is the best one.
Hii ndio bora zaidi.
I like this one.
Napenda hili.
This one will keep me going.
Hii itasababisha niendelee.
This is a wonderful one.
Hii ni ya maana.
I like it.
Napenda, naipenda.
I love it. Because the Bible says, whoever has ears,
Inasema aliye na masikio
let them hear what the Spirit says to the churches.
asikie vile Roho anaambia kanisa.
To the one who is victorious, I will give some of the hidden manna.
Kwa yule atakayeshinda nitampa baadhi ya mana iliyofichwa,
Whoever will not compromise, there is God's providence.
ambaye hatajichanganya Mungu atampatia.
He is saying, I shall give you the hidden manna.
Nitakupatia mana iliyofichwa.
Manna was the bread that was given to the children of Israel
Mana ulikuwa mkate walopewa Waisraeli ukitoka mbinguni,
coming from heaven. And it could come every day.
Na mkate ule ulikuja kila siku.
So they could not eat the bread of yesterday.
Hawakuwa wanapewa mkate gumu ya jana,
They were eating the bread of that day.
mkate fresh ya hiyo siku, na inanyesha kama mvua.
It was raining like rain. That was manna.
Hiyo ndio ilikuwa mana.
And our God is able to give the daily bread for each one of us.
Mungu anaweza kutupa mkate wa kila siku.
And let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu.
God revealed to the church of Pergamum, I will not only give you manna, I'll give you the hidden manna.
Mungu akawaambia Wapagamo, sio mana peke yake, nitakupatia mkate uliofichwa.
And I told the church, those people who are many in their families, they knew what used to happen.
Nikaambia kanisa, wale mlizaliwa wengi kwenu, kuna shida ilikuwa inatokea.
If they could come with bread, and bread we were getting it from Nairobi.
Tukitoa mkate wa Nairobi,
Your auntie comes from Nairobi.
tata agakiuma Nairobi na mkate, tata anakuja na mkate, na nyinyi ni wengi.
He comes with bread. And you are many. So if you are not quick,
Kama wewe hauna spidi,
slices itakusikosa.
hakuna kitu utakula.
So what the mothers of the day used to do,
Wale wamama walikuwa wanafanya hivi, mkate ukija,
when the bread could come, they knew there are some of the children who are not very fast.
walikuwa wanajua watoto wengine hawana haraka,
So they could take some pieces and hide.
wanachukua vipande wanaficha.
So when these children come now from school, the first one come and eat.
Sasa wakitoka shule, wale mahuru wanachukua haraka.
Then the one who is slow could come crying, Mami, wamekula yote, wameniachia karatasi.
Hii ni wale wapole wanakuja wakilia, oh, wana Nairobi, wana Nairobi ni muthiru.
Then the mother could say, stop, my dad.
Mama anasema usijali, mami usijali.
Stop, mommy. They could get the hidden bread
Anachukua mahali ameficha, anapatia ule mtoto, na mtoto anapata mkate.
and give the child. And the child could get the bread. I want to tell you, even if others are going for the blessings,
Nataka nikwambie, hata kama wengine wanakimbizana na baraka, kuna Mungu wa mbinguni anatufichiaga mana.
there is a God in heaven who has a hidden manna. If you think you have been lost, you have been left out, I want to tell you, your God has your blessing.
Labda unafikiria umesahaulika, umewachwa, na kuambia Mungu wako ana baraka yako.
Count it.
Hesabu, hesabu, ngojea
Count it. Wait for him. Yours is still there.
yako inakuja.
The Lord.
Bwana, haleluya.
Hey, hallelujah. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
People think that when you pray, you pray, you pray, you are forsaken.
Watu wanafikiria ukiomba, unaomba, unaomba, unawachwa.
Every time we are in every meeting, every prayer meeting, every fellowship, every Bible study, you are there.
Ati kila mkutano uko, kila mkutano wa maombi, kila ushirika, kila Bible study uko hapo, wanafikiria ati umesahauliwa.
They think that you are forgotten. But I want to tell you, there is a God in heaven.
Ninakuambia kuna Mungu wa mbinguni amekuwekea mkate yako, ameficha mkate wako, mkate wa kila siku utapewa yako,
Your manna is there. He has hidden your manna, your daily bread. You shall be given yours. Even if others have gone and they have received theirs, yours is there.
hata kama wengine wamenyakua na wamepokea, yako iko.
The Lord God Almighty,
Bwana Mungu mwenye enzi anajua wewe ni mpole na ni mwaminifu.
He knew you are the slow one, but you have remained faithful. The Lord shall bless your life.
Bwana atabariki maisha yako.
Stand up in Jesus' name.
Simama kwa jina la Yesu Kristo.
Stand up in Jesus' name.
Simama kwa jina la Yesu Kristo.
Don't compromise.
Usijichanganye.
Stand firm, because in the Lord there is a blessing.
Simama imara. Maana kwa Bwana kuna baraka.
In the Lord, don't compromise.
Kwa Bwana usijichanganye.
There is a hidden manna.
Kuna mana iliyofichwa.
In the name of Jesus.